Kaka hapa sogea, unasema kwamba umetoka, sogea hapa, sogea hapa ili usiende mbali zaidi watu kwenye kamera wakupata vizuri. Wewe unasema umetoka mkoani, umetoka mkoa gani na umefika muda gani?
Mimi nimetokea mkoa wa Pwani hapo Kibaha.
Kibaha.
Ndio. Hapa nimeingia mida ya saa 12:30 Za jioni.
Za jioni.
Nikiwa najiamini na VIPB yangu kwa sababu najua ikikata VIPB wewe utaingia bila usumbufu. Huko mizunguko shaka mageti ya free watu wanakopita. Sasa nafika hapa naambiwa VIPB imejaa, imejaje na mimi na tiketi yangu nayo mkononi hapa. Imejaa kwa maana gani? Mimi sielewi. Na nimetumia gharama yangu kutoka mkoani mpaka nimefika hapa saa hizi saa 2 niko hapa.
Kama kuitazama timu yako ulikuwa unaweza kubaki nyumbani na kuangalia kwenye runinga Azam wakifanyia kwao pale na unapata burudani safi, lakini umesema unakuja kuisapoti kwa kuanikiza ukiwa kama mchezaji nambari 12.
Mwanachama na ni shabiki pia. Nikiwa kama mwanachama wa Yanga na ni shabiki wa Yanga.
Ni tawi zima limekwama au ni wewe peke yako?
Ni mimi kwa sababu tawi huwa mara nyingi huwa wanakuja wenyewe wanakaa mzunguko. Mimi huwa napenda sana kukaa VIPB. Kwa hiyo mara nyingi karibia mechi zote mimi nikija Taifa, mimi ni muumini wa hapa nyumbani. Mechi zote zinazochezwa hapa mimi nipo zangu VIPB nimekaa hapo. Kwa hata leo nilipokata VIPB yangu, sio leo, nimekata toka juzi. Kwa hiyo nimekuja saa 12:30 nikiamini na tiketi yangu ya VIPB sitapata usumbufu wa kuingia uwanjani.
Uwanjani,
Lakini hatimaye mpaka saa hizi mpaka saa 2 hapa sijapata nafasi ya kuingia uwanjani. Nikioji getini wananiambia kuna nafasi zipo wazi za VIPB wataruhusu baadaye, lakini sasa hizi ni saa 2 na ukija kwa askari mwingine anakwambiaje nafasi zimeshajaa, hakuna hata sehemu moja ambayo haina nafasi. Sasa unashindwa kuelewa tatizo ni nini.
Kwamba ni mawasiliano mabovu baina ya walioko ndani na walioko getini.
Walioko ndio, na ni mawasiliano mabovu, kwa sababu kama kulikuwa kuna mawasiliano yaliyo sahihi, hata tuliopo nje wenye kadi tungekuwa tumeingia kwenda kasi zetu. Tupo wengi, sio mimi peke yangu, tupo wengi wenye kadi ukiuliza hapa, lakini wote tupo nje. Kwa nini tupo nje na kadi za 20,000, 10,000, mtu kakata VIPB?
Unaitwa Mr. nani?
Mimi naitwa Ismaili.
Ismaili.
Ndio.
Brother hapa unaitwa Mr. nani?
Stanley.
Stanley.
Yes.
Kaka hapa ulikuwa unazungumza umetoka Mwanza pasi na shaka na umekuja kuishuhudia Yanga ikicheza dhidi ya Mamelodi.
Yeah, ndio.
Ulikuwa umekata tiketi au umetoka Mwanza kufika hapa kwa ajili ya
Blaza. Tiketi sasa nimekata Alhamisi, tiketi ya Alhamisi. Hata ndokia mkoani Mwanza.
Mwanza?
Ili nije niangalie Yanga timu yangu pendwa. Kikweli basi nimeumia sana, 20,000 yangu nimetumia na 80,000 kutoka mkoani Mwanza. Basi imeniuma sana mimi.
Umetoka Mwanza, umekata tiketi ya basi 80,000.
Ndio. Ndio.
Hapo umelipia kiingilio 20,000 ambao ndo VIP.
20,000. Ndio VIPB. Kaka, nimeumia sana. Namwambia Ally Kamwe kiukweli ni akome kabisa bure, akome, aache bure, akome. Sasa mimi nimeumia sana kaka.
Ametutia hasara, ametuingiza hasara.
Blaza amenitia sana ndugu yangu.
Unaona
Nimetumia nauli. Na guest blaza 20,000 guest.
100,000, 100,000 imepotea. 120,000.
Blaza nimeumia sana ndugu yangu. Nimeumia mno.
nyumbani sio kwamba tuna vingamuzi, vingamuzi tunavyo.
Kaka nyumbani Mwanza nianguke blaza.
Nyanguge.
Nianguke.
Mageti yako wazi sasa, kimbia ndani.
Nianguke.
Mageti yako wazi.
Blaza.
Nendeni mkaangalie kwanza.
Waongo blaza, waongo. Namwambia Ally Kamwe, namwambia Ally Kamwe. Kuanzia leo akome kabisa bure. Tumeumia blaza.
Waachane na bule, tunawaumiza.
Wachane na bure. Nimetoka mkoani Mwanza blaza. Nimetumia nauli nyingi ndugu yangu. Nimekuja Benjamin Mkapa. Aache bure ndugu yangu. Aache bure. Nimeumia blaza. Mwanza mbali Nyanguge Magu kaka. Imagine bro. Nimetumia 80,000. Na guest nimelala blaza. Siku mbili 40,000. Ndugu yangu, mimi naumia. Mimi naumia blaza. Mimi nimeumia. Watu wameingia bure ndani.
Yaani kutoka Nyanguge kuna basi Magu.
Nyanguge Magu. Ndio.
Wewe umetoka Nyanguge ukaenda Mwanza kwa ajili ya kupanda
Ndio. Sasa nimeumia sana blaza, nimeumia, mimi nimeumia mno. Blaza nimeumia. Kaka inauma blaza.
Geti limefunguliwa.
Yaani blaza nikaribia blaza hata familia yangu kaka.
Pole.
Wa mzee wa Mwanza limefunguliwa bwana, kawai bwana.
Hawezi kuwahi, hawezi kuwahi.
Blaza nimeumia sana kaka. Namwambia Ally Kamwe aache bure ajifunze.
Pole ndugu yangu. Pole.
Ajifunze kwa wenzetu. Blaza mimi nimeumia. Tumeumia ndugu yangu, vile bibi 20,000 na ule 80,000. Just 40,000 siku mbili nimelala mimi ndugu yangu.
Pole. Na bado leo unaenda kulala.
Niko mambo gani kaka blaza? Hii ni aibu kubwa sana ndugu yangu. Tumeumizwa wengi. Tuko watu wengi sana blaza hapa. Sio peke yangu, watu wa Mwanza tuko wengi. Ila blaza mimi nimeumia sana ndugu yangu.
Pole sana.
Asante blaza.
Geti liko wazi, unaweza ukaruka. Na mtazamaji, unavyoshuhudia hapa nje ni umati wa mashabiki ambao wamejitokeza Kuja kuishuhudia Young African dhidi ya Mamelodi, lakini pengine labda kuchelewa kwao kumesababisha wao wawe na vikwazo vya kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu hivi sasa tunavyozungumza ni majira ya saa 2 za usiku na bado nyomi ni kubwa nje kuliko walioko ndani. Pengine labda nyomi bado ni kubwa na mashabiki wanachokilalamikia hapa ni kuzuiliwa kuingia ndani kwa sababu ambazo tayari zimeshakwisha kujulishwa. Uwanja umejaa, uwanja umetapika. Hapa kuna foleni ya magari, lakini pia kuna foleni ya wananchi ambao wamekuja kuishuhudia timu yao ikicheza. Pengine labda kiingilio kuwa ni bure imekuwa ni moja ya sababu ya wao kujitokeza kwa idadi kubwa zaidi na hili kujitokeza. Mashabiki wanayo mengi ambayo wanafukuta nayo moyoni na wanatamani kuzungumza katika hili ambalo limejitokeza. Yale uliodhani hayawezi kujidhihiri ndani ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndo haya unayoshuhudia sasa hivi kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Ni lupaso hii ambayo hukutanisha hapa majiant pindi wanapokutana na wapinzani kutoka mataifa tofauti tofauti. Foleni hii unayoshuhudia hivi sasa ni ya wale ambao wanajisogeza taratibu kwenda kuishuhudia Young Africans, licha ya kuwa kuna foleni kubwa ya mashabiki iliyoko nje na haijapata nafasi ya kuingia ndani kutazama Young Africans. Inavyosemekana kwamba uwanja umejaa na walio nje wanabidi wabaki nje na walio ndani waishuhudie burudani ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Unatazama hapo foleni kubwa ikiwa inasubiri kuruhusiwa kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, lakini nikiutazama uwanja kwa ndani naona ni mafuriko pia ya magari ambayo tayari yameshakwisha kupaki. Ukisikia ile kauli ambayo kila siku wanahimizwa mashabiki kuwahi uwanjani kushuhudia timu zao, basi wanatakiwa kufanya hima fahima kama ambavyo maelekezo huwa yanazungumza. Lakini hii leo imekuwa tofauti kidogo, uwanja umetapika, zile sold out ambazo zilikuwepo za VIP C, B pamoja na VVIP zimefanya mzunguko iwe na mwitikio mkubwa zaidi, kwa sababu kiingilio chake kilikuwa ni bure, na hivyo kuwasababisha wale ambao wamekata tiketi kusalia nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Malalamiko bado ni makubwa kwa wale ambao wametoa fedha zao na kukata tiketi kwa ajili ya kuishuhudia Young Africans, licha ya kuwa kuna wale ambao wamekuja kuitazama kwa kiingilio tu cha miguu yao Yanga yao, lakini wote wamebaki kuisubiri Yanga yao. Kuna watu ambao malalamiko tunayasikia hapa, tiketi wanazo lakini bado hawajapata fursa ya kuingia ndani. Magari, foleni ni kubwa kwelikweli nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa.